Kama kawaida tunaanza na habari za kitaifa. Mtu mmoja afariki dunia na wengine wanane kujeruhiwa vibaya baada ya gari la Jeshi la Wananchi Tanzania lilokuwa likisomba tofali kutokea mjini kuelekea Naliendele kupinduka eneo la Nazareti, manispaa ya Mtwara Mikindani. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Mohamed Mwaya.
Kwa mujibu wa majeruhi na shuhuda, ajali hiyo inadaiwa kutokea wakati dereva wa gari la jeshi alipojaribu kumkwepa mwendesha pikipiki katika eneo la Konakari na kusababisha kupoteza mwelekeo na hatimaye kupinduka.
Yani gari iliyumba, gari iliyumba, iliyumba huku, iliyumba huku, sisi tuko juu juu ya matofali ndani, mara gari kaanguka. Mimi nahisi nimepona ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu mwenyewe nimetokea ndani chini ya matofali, ndani ya matofali, watu ndo wamenichimbua na chepe, sijui nahisi sijui mpaka nimetoka.
Kwa katika kumkwepa kule na gari yetu ilikuwa na mzigo, ndo ikayumba. Katika kuyumba imeyumba mara ya kwanza, pili, ya tatu, ya nne ndo ikaenda kujipiki.
Bahati nzuri niliwahi kuwapakia baadhi ya majeruhi kwenye magari. Kwa kama gari, kwa sababu tulikuwa tunawapakia kutokana na jinsi walivyoumia, tupata kama gari nne hivi ambazo tu wengine walikaa wa mwili wa mwisho ndo walikuwa wanaondoka, wa mwili wawili wa mwisho. Waliposafiri kuelekea huku, mimi nikaondoka nikaelekea Naliendele.
Akiwajulia hali majeruhi wa ajali hiyo waliolazwa katika hospitali ya rufaa ya Ligula, mbunge wa Mtwara mjini Hasnain Murji ametoa rambirambi kwa ndugu na jamaa wa marehemu na kuwapa pole walionusurika.
Lakini kweli kwa kweli baada ya kufika hapa nimeona na nimeridhika na huduma inayotolewa kwamba majeruhi wote huduma wanapata ya kutosha. Kwa hiyo kilichobaki ni kwamba Mungu ili waweze kupona hao waliobaki.
Muuguzi wa zamu wa wodi ya majeruhi hospitalini hapa anasema amepokea maiti moja na majeruhi wanne, ambapo kati yao wanne hali zao ni mbaya na wengine wanaendelea vizuri.
Nimepokea majeruhi 13 mnamo saa 11:30. Walikuwa wamepata ajali kwenye gari la jeshi. Kati yao mmoja amefariki pale mapokezi akiwa ameumia vibaya sana, alikuwa anatoka damu nyingi. Kwa hiyo kwa bahati mbaya aliweza kufariki pale kabla ya kupata hata huduma ya kwanza.
Mzimu wa ajali barabarani unaendelea kuliandama taifa, ikiwa ni siku chache tangu kutokea kwa ajali mkoani Iringa ya basi kuangukiwa na kontena na kusababisha vifo vya watu 50. Kutoka kusini mwa Tanzania, Mohamed Mwaya, Azam TV, Mtwara.